Tutakwenda kipindi cha ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nitaanza na ushuhuda ambao nitausoma kwenye simu. Huyu mtumishi wa Mungu yuko Dodoma. Bwana Yesu asifiwe. Alijiconnect na ibada hii akasema, nataka watu wasikie Mungu alichonitendea. Bwana Yesu asifiwe. Kama ilivyoandikwa katika Ufunuo 12:11, wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na neno la ushuhuda wao, hawakupenda maisha yao hata kufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Lilian, anashuhudia akiwa Dodoma, anasema kwanza nianze kwa kumshukuru Mungu sana sana kwa kunitendea mambo kila leo na kuendelea kunishangaza kwenye kila siku mpya ninayoanza maishani mwangu. Mungu amekuwa mwema sana, mkuu mno kwenye maisha yangu. Mimi ni ushuhuda unaotembea. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Nikiangalia nilipo namuona Yesu wangu mwema. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yesu amenipatia kazi nikiwa na miaka 40. Bwana Yesu asifiwe. Tena kazi serikalini pia. Bwana Yesu makofi. Haleluya. Baada ya kupata hii kazi iliibuka vita kubwa mno mno ambayo sikujua mwisho wake utakuwaje, lakini Mungu alinivusha salama. Nilikaa muda wa miezi 3 bila kupata mshahara, lakini sikukata tamaa. Nilisali na kuomba na kufunga na kumtolea Mungu sadaka bila kuangalia changamoto nilizonazo. Bwana Yesu asifiwe. Hatimaye siku isiyo na jina mambo yalikaa sawa, anamrudishia Yesu utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nina mwaka mmoja kazini na miezi kadhaa, lakini kibali alichonipa Mungu ni kikubwa mno. Nimeaminiwa kupewa kazi kubwa kubwa kuzisimamia na zikafanikiwa. Namtukuza Mungu kwa ajili ya hilo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yote baada ya kupata mshahara wangu baada ya miezi 3, nilimtolea Mungu limbuko la mshahara wangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni mengi mno Mungu ameyatenda, hakuna hesabu yake ikatosha. Nimeona niwashirikishe huu mmojawapo moyo na tumaini. Wewe uliye kwenye changamoto, amini Mungu anaweza, atakushangaza tena, atakushindia tena, usikate tamaa. Nikiwa na miaka 40 nimeweza kupata kazi serikalini na akapata kibali serikalini. Mpige Bwana Yesu makofi mengi. Haleluya. Huyu ni mtumishi anaitwa Lilian, yuko Dodoma. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni ushuhuda wa kwanza. Tunaenda kwenye ushuhuda wa pili haraka haraka. Mtumishi Joyce, mahali popote ulipo, pigie Bwana Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yangu na pia namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Sio rahisi kusimama hapa. Ni neema yake imenifikisha hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina naitwa Joyce. Ninampenda sana Yesu kwa sababu yeye ni kila kitu katika maisha yangu. Niko hapa kumshuhudia Mungu. Ushuhuda wangu ni kumshukuru Mungu. Nilikuwa mjamzito. Mungu amenipigania sana katika kipindi cha ujauzito. Nilikuwa napita katika vita vingi. Nilipita katika changamoto ya kuchanganyikiwa kabisa. Lakini Mungu aliye hai hakuniacha. Haleluya. Nilimwona Mungu akinitetea, akinishindia na kunipigania. Ninamshuhudia Mungu siku ya leo nimesimama hapa. Sikuwa hivi kama mnavyoniona. Nina kila sababu ya kumwambia Mungu asante kwa sababu nilikuwa sikai nyumbani kwangu. Yaani nikiamka asubuhi nabeba mtoto wangu mgongoni nakimbia barabarani, sijui ninakokwenda. Ninatembea kama kichaa. Sifanyi chochote, hata mtoto alikuwa simpikii. Tutakunywa uji, tutakula kwa mama ntilie. Yaani nilikuwa nimechanganyikiwa kabisa, lakini Mungu hakuniacha. Ni pamoja na kuchanganyikiwa, bado niliendelea kumuomba Mungu. Hatimaye niko hapa leo ninamshuhudia Mungu matendo makuu aliyofanya kwenye maisha yangu. Namshukuru Mungu sana, amenitetea. Nimepita katika Na ninamshukuru Mungu, nimejifungua salama, nimejifungua mtoto wa kiume, jina lake anaitwa Jonathan. Mungu amenitetea. Mtoto wangu sasa hivi ndo ana mwezi mmoja, kwa hiyo nimemwacha nyumbani, lakini Mungu ni mwema, niko hapa kwa neema yake, ninamshukuru sana. Amen.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Katika maisha yangu. Sijui niseme nini, lakini moyo wangu umejaa furaha. Moyo wangu umejaa shukrani. Nilikuwa naisubiri kwa hamu sana siku ya leo. Sijui niseme nini wapendwa, lakini naomba muelewe Mungu amenitendea mambo makubwa sana. Yaani kuna wakati natafakari, halafu nafika mwisho nasema, kwani Mungu mimi nimempa nini? Kwa sababu anayonitendea kwa hakika, ambayo ameshanitendea na anayoendelea kunitendea ni makubwa, hata sistahili. Labda niende moja kwa moja. Nina shuhuda nyingi, lakini leo nitashuhudia ushuhuda mmoja. Na ushuhuda wangu unahusiana na kazi. Mwaka 2019, mtanivumilia kidogo, naomba nitoe kama story. Mwaka 2019 nilipata nafasi ya kujiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam kusoma masters. Wakati nasoma, nilisoma tu nikiwa na lengo la kuongeza elimu, na hakuna mtu alinielewa kwamba naenda kusoma. Lakini namshukuru Mungu, baada ya kumaliza, kwanza wakati nikiwa katika kipindi cha kusoma, dada yangu alinijenga sana kiimani. Nina imani, lakini sikuwa na imani ambayo nimekuwa nayo baada ya kipindi hiki cha masomo. Kwa hiyo ni kipindi ambacho alinijenga kiimani, nikajifunza mpaka kutoa fungu la 10. Naomba niwaambie fungu la 10 nimelitoa kwa uaminifu, na kuna wakati nilikuwa nikisita, naona kabisa ambapo mambo kwenye maisha yangu yanakuwa magumu. Lakini niliimarika na nikaendelea hivyo. Namshukuru Mungu 2022, 21, 2022 mwezi wa 6 niligraduate. Na baada ya hapo nikaanza kutamani kutoka hatua moja kwenda nyingine. Kwa hiyo nikamshirikisha dada yangu Agnes, mtumishi Agnes. Akaniambia sawa, tutamuomba Mungu kibali. Kwa hiyo tukaanza maombi ya kibali kabla ya kwenda kuomba kazi. Tukawa tunamuomba Mungu, tunafunga, tunaomba, tunafunga, tunaomba. Baadaye nikapata maelekezo kwamba kutoka kwa mtu kwamba unaweza kwenda mahali fulani na ukapata kazi. Kwa imani, nakumbuka nilienda na mtumishi siku hiyo. Tulienda, mimi nikaingia ofisini, yeye akabaki nje. Nilipata kibali na kuruhusiwa kutuma maombi. Namshukuru Mungu nilituma maombi na nimekaa mwaka mmoja na miezi miwili. Kuna wakati tulikata tamaa, lakini mtumishi alikuwa ananiambia kwamba Mungu akishafanya amefanya. Kwa hiyo wewe endelea na kuomba vitu vingine, lakini hili kwa kuwa umeshamkabidhi Mungu, amini limeshafanyika. Kwa hiyo tukawa tunaendelea na maombi mengine, kuombea watoto, kuombea kibali, kuomba kibali na nini. Lakini nakumbuka nilikuwa nyumbani kwake mwezi wa 12, kuna kitu nilikuwa nimefuatilia Dar es Salaam, nikawa nyumbani kwake. Mwaka umeisha na miezi miwili tukiwa tumeshasahau na kumwachia Mungu kwamba aendelee na kazi yake. Nikapigiwa simu kwamba kuna barua yako kwa mkurugenzi, na nilipofika nikakuta ni barua ya kule nilikoomba kazi mwaka mmoja na miezi miwili iliyopita. Ni sehemu ambayo si rahisi kuingia. Ni sehemu ambayo si rahisi kuingia, ni wizara ambayo si rahisi kuingia, lakini namtukuza Mungu sana, namshukuru Mungu sana. Sina maneno yanayotosha kuelezea furaha yangu na shukrani yangu kwa Mungu. Sina sadaka ninayoweza kumpa Mungu. Na Nilipokuja kuripoti bado haikuwa rahisi kwa kituo ambacho nikaweza kupangwa, lakini bado Mungu aliendelea kunishangaza. Nikapangwa kituo ambacho ni makao makuu ya hiyo sehemu ninayoenda kufanya kazi. Si kitu cha kawaida, kwa sababu watu wote nilioripoti nao walipangwa sehemu nyingine mikoani, lakini mimi nikaachwa pasipo kujua ni kwa sababu gani. Yaani mpaka wanaokupanga ubaki wanashindwa kuelewa kwa nini wamekupanga ubaki. Kwa hiyo ninamshuhudia Mungu, ninamshukuru Mungu sana kwa matendo yake makuu maishani mwangu. Wapendwa watumishi wa Mungu, Mungu anatupenda sana. Na nimejifunza kitu kwamba tuombe bila kuchoka. Na Mungu anatupa tunachoomba. Hata siku moja ukiomba kwa imani na ukang'ang'ania na ukaamini Mungu atafanya, hakika anafanya. Tena anafanya zaidi ya ulichomuomba.
Amen.
Maisha yangu ni ushuhuda. Sifa na utukufu kwa Yesu.
Amen.
Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Haleluya. Hayo ni matendo makuu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa kumalizia, na mimi nitamshuhudia Mungu, na mimi ni ushuhuda unaoishi. Sema mimi ni ushuhuda unaoishi. Na wewe ni ushuhuda unaoishi. Haleluya. Mimi unayeniona, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa mtumishi Agnes Mwenda. Ninampenda Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe. Sikumpenda Mungu kwa sababu ya kitu. Bwana Yesu asifiwe. Niliokoka nikiwa na kitu. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye nilipoteza vitu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sikupoteza kwa sababu labda ya nini. Nilipoteza kwa sababu ilikuwa lazima nipite katika darasa. Bwana Yesu asifiwe. Dhahabu haiwezi kuwa dhahabu bila kupita kwenye moto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana alinishepu miaka 4. Bwana Yesu asifiwe. Niliishi maisha ya kifukara miaka 4. Bwana Yesu asifiwe. Ili leo atukuzwe kupitia mimi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mshuhuda ninaoishi. Haleluya. Ninaye rafiki yangu kutoka utoto, ananijua toka utoto, ananijua matatizo yangu toka utoto, ananijua uchafu wangu toka utoto, lakini leo ameona Bwana ameniinua, amenichagua. Pigia Bwana Yesu makofi. Pigia Bwana Yesu makofi. Sisi ndio wale tuliothaminiwa na Bwana. Haleluya. Praise team. Maneno yasikike, ngoma hiyo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Niko hapa kutia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Ushuhuda unajenga watu mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana umekaa mahali hapo umekata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana umekataliwa na jamii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe ni chombo cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nilipookoka sikwenda kwa watumishi kutafuta upako, sikwenda kutafuta kuwa mtumishi, sikwenda kutafuta fedha. Nilikwenda na agenda yangu, nilikuwa nataka kuna mwanaume akimbie aende kwao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ilikuwa ni njia ya mimi Mungu kunikamata. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mmenielewa? Sikwenda kutafuta utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa maana nyingine sikujua kama mimi ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana umekaa hapa wewe ni mtumishi wa Mungu lakini bado hujajitambua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yuko Mungu anayeokoa, yuko Mungu anayeponya, yuko Mungu anayeuisha. Mimi Mungu ameniuisha. Bwana Yesu asifiwe. Leo nasimama nikimshuhudia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nikija pepo nasema hakuna silaha itafanikiwa dhidi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana najua Bwana ndio msaada wangu. Leo unasimama kumshukuru Mungu kwa kunichagua na kunifinyanga na kunitengeneza nikawa kama nilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haikuwa rahisi. Haleluya. Haikuwa rahisi.
Hata wewe utavuka. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na mlengo, kuwa na mlengo, kuwa na nyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Nilinyenyekea na Bwana akakubali unyenyekevu wangu. Haleluya. Mungu akubariki. Naamini umebarikiwa na ushuhuda huu na shuhuda zote pia. Bwana Yesu makofi. Kwa haraka haraka, tuko nje ya muda, tunawakaribisha Bethel Kids. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kuzuia ushuhuda, kuna mtu ana ushuhuda. Haya, chap chap.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Shalom. Kwa jina naitwa Violet Paul. Nimesimama hapa kwa ajili ya kumshuhudia Mungu aliye hai kwa matendo yake makuu na ya ajabu sana aliyokwisha kunitendea katika maisha yangu. Amenitendea mengi sana, nikianza kuyashuhudia yote hapa kwa sababu ya muda sitaweza kumaliza, lakini kwa haraka haraka naweza nikatoa tu mbili. Mwaka 2020 nilipata changamoto sana ya uzazi, nilikuwa najifungua mtoto wangu wa 4. Nilipata kupitia changamoto nyingi sana kupitia mtumishi Agnes, nikawa nampigia simu nikimuomba aniweke kwenye maombi. Namshukuru Mungu, tuliomba na nilijifungua salama, na pale kwenye hospitali ikawa ni ushuhuda mkubwa sana, kwa sababu hata manesi wenyewe waliokuwa pale walisema hawajawahi kudeliver wamama wengi kama siku ile. Kwa hiyo ilikuwa ni siku ya pekee kabisa. Na mtukuza Mungu, nilipata mtoto wa kike nikamuita Divine, jina ambalo lina maana ya from God, ni kutoka kwa Mungu. Niliamini kwamba ni Mungu aliamua nipate mtoto yule. Glory to God. Ushuhuda mwingine pia kwa haraka haraka kabisa, ninamshukuru Mungu kwa kuwa nilikuwa nina plani ya kwenda masomoni, lakini sikujua kwamba nitajifinance vipi hayo masomo. Nikawa namshirikisha mtumishi, namwambia kwamba mtumishi, ninatamani kwenda kusoma masters yangu, lakini sijui nitapata wapi ada. Mtumishi akaniambia, wewe omba tu, tuendelee kuwa na imani, tuendelee kumuomba Mungu. Basi nililiweka kwenye maombi tukishirikiana na mtumishi Agnes, tukaendelea kuomba. Nakumbuka nilipata imani kwamba ngoja nijaribu kuomba mkopo, bodi ya mikopo ya wanafunzi ya chuo kikuu. Sikuwa na idea yoyote kwamba wanaweza kutoa mikopo kwa watu ambao sisi ambao tuko makazini. Sikuwa na hiyo idea, lakini nikasema ngoja nijaribu, kwa kuwa mtumishi ananipa moyo, ananiambia kwamba utasoma. Basi nikaomba mkopo. Kwa bahati nzuri sana nakumbuka nikapata namba ya mtu mmoja, nikamuuliza vipi kwamba bodi ya mikopo wanatoa mkopo kwa watu ambao tuko makazini. Akasema tumekaa kikao hivi karibuni na tumeazimia kwamba mwaka huu tutoe mikopo kwa watu ambao wako makazini. Nilimshangaa sana Mungu, akaniambia wewe omba mkopo, lakini endelea kuwa na imani kwa sababu ndio mwaka huu tumeazimia hivyo. Kwa hiyo nilimshangaa sana Mungu kwamba kwa nini nilipata ile confidence, nikasema nitaomba mkopo, na mtumishi akaendelea kunitia moyo. Niliomba, tukaendelea kushirikiana na mtumishi kuomba, tukaomba sana kwa imani kabisa. Nikaja hapa chuo kikuu cha Dar es Salaam, nilikuwa kiukweli na robo ya ada inayotakiwa ndio niliyoilipa. Lakini huyu Mungu aliye hai alinishangaza sana. Nikashangaa tu ghafla napigiwa simu na kuingia kwenye mfumo, angalia tumekuwekea ada. Namshukuru Mungu kupita kiasi. Naweza kusema ni ushuhuda mkubwa sana ambao Mungu amenitendea, kwa sababu nilikuwa sijui nitajifinance vipi. Mungu amenitendea, nimepata miongoni mwa watumishi ambao wamepata mkopo wa masomo, na mimi ni miongoni mwao. Ninamshukuru Mungu aliye hai, nimepata ada pamoja na stationery. Mungu apewe